Urusi kupitia rais wake Vladimir Putin imehakikisha kuwa Moscow haitoi usambazaji wa gesi kwenda Uropa, lakini kuna njia kadhaa zinaweza kutumika kwa kusudi kwa ajili ya hili. Anasema kuna njia kadhaa ambazo gesi ya Kirusi inaweza kutolewa kwa watumiaji wa Ulaya na hatukati tamaa juu ya vifaa hivi, mkuu wa nchi hiyo alisema katika mahojiano yake na waandishi wa habari. Urusi ilikata kupeleka mafuta pamoja na gesi katika mataifa ya Ulaya kutokana na kuwekewa vikwazo na nchi hizo, lakini yenyewe pia ikaamua kwamba hakuna namna nyingine isipokuwa hakuna kupeleka mafuta yake wala gesi katika mataifa ya Ulaya. Lakini wakati huu nchi hizo za Ulaya zina uhitaji mkubwa wa gesi pamoja na mafuta baada ya miaka 2.5 kukosa mafuta kwa bei ya kawaida ambayo walikuwa wakinunua nchini Urusi, na wakati huu wanalazimika tena rudi chini na kutaka mafuta pamoja na gesi ya Urusi. Njia ambayo ilikuwa ikitumika ukiachana na ile ya bomba la Nord Stream ni kwamba wakati huu ilikuwa ikitumia njia nyingine ambayo ni ya Yamal ambayo inapita Poland, na baadaye ilifungwa njia hiyo na kulikuwa na uamuzi uliofanywa na taifa hilo kutokana na kufuata sera za Umoja wa Ulaya kwa sababu ya vikwazo. Hata hivyo, kisha kuna njia nyingine ambayo ni ya bomba la bahari ya Baltic, hii ya Nord Stream 2, kama matokeo ya shambulio la kigaidi la bomba la gesi la Nord Stream 1 na eneo jingine la Nord Stream 2 kuharibiwa, lakini moja lilinusurika na iko katika utaratibu wa kufanya kazi, kiongozi huyo wa Urusi alisema akizungumza kuhusu chaguo la pili la usambazaji wa mafuta pamoja na gesi. Lakini alibainisha kuwa inategemea tu serikali ya Ujerumani ikiwa itaamua au la. Tuko tayari kusambaza kupitia njia yoyote ile, mkuu huyo wa Urusi alisema, na ni pale ambapo nchi hizo zitaona zina shida na mafuta yetu pamoja na gesi. Aidha, ameongeza kuwa kuna chaguzi za usambazaji wa gesi kupitia usafirishaji kupitia eneo la Ukraine ambalo shirikisho la Urusi haliachi pia kutumia njia hiyo. Hata hivyo, kupitia mabomba haya wakati huu Gazprom imesema itatoa gesi kwa Ulaya kupitia Ukraine na wataanza kwa kiasi cha mita za ujazo 42.5 milioni kwa siku kupitia kituo cha kusukuma gesi cha Suza katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Mwakilishi wa Gazprom aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza kuwa ombi la kusukuma maji kupitia Sokhranovka limekataliwa na upande wa Ukraine. Gazprom inasambaza gesi ya Kirusi kwa usafiri kupitia eneo la Kiukraine kwa kiasi kilichothibitishwa na upande wa Ukraine kupitia kituo cha kusukumia gesi cha Suza karibia mita za ujazo 42.5 milioni kufikia Oktoba 26. Uteuzi wa kituo cha kusukuma gesi cha Sokhranovka umekataliwa, alisema. Hata hivyo, haya yote yanajiri baada ya makubaliano ya hivi punde juu ya nchi za Ulaya baadhi kuhitaji gesi pamoja na mafuta, na haya ni baadhi ya mataifa madogo ambayo yameathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na kukosa gesi ya Urusi pamoja na mafuta. Hata hivyo, mazungumzo yalifanyika miezi kadhaa iliyopita ambayo yalihusisha Uturuki na mataifa hayo ya Ulaya na kukubaliwa kwamba Urusi itasambaza gesi yake pamoja na mafuta kwa baadhi ya mataifa ambayo yatahitaji. Siku moja kabla ya kiasi cha kusukumwa kilikuwa sawa na mita za ujazo milioni 42.3 na wastani wa mwezi Oktoba ulikuwa zaidi ya mita za ujazo milioni 45. Mapema iliripotiwa kwenye tovuti ya opereta ya mfumo wa usafirishaji wa gesi wa Ukraine GTSOU kwamba uteuzi wa usafirishaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya kupitia eneo la Kiukraini mnamo Oktoba 26 unaweza kuwa mita za ujazo 42.2. Hapo awali msemaji wa Gazprom Sergei Kuprianov alisema kuwa matukio karibu na Suza katika mkoa wa Kursk yamesababisha kupanda kwa kasi kwa bei ya gesi asilia na LNG, akiuliza ni nani anayefaidika na hili, akisema sana ni athari ambazo zinawakumba watu wa Magharibi. Mnamo Agasti 6 vikosi vya jeshi vya Ukraine vilishambulia kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi ambapo kituo cha mita cha gesi cha Suza GMS kipo eneo hilo, ambapo pia ni njia ya usafiri kupitia hiyo inasalia kuwa njia pekee ya usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Ulaya kupitia Ukraine. Ugavi wa gesi ya Urusi umekuwa ukipitia Ukraine kwa viwango vilivyopunguzwa tangu Mei mwaka 2022 wakati wa operesheni ya maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The World News, wakati huu mataifa ya Magharibi yanahitaji gesi pamoja na mafuta kwa kiasi kikubwa, na hivyo wanalazimika tena Kuweka mazungumzo na Urusi na kuhakikisha wanapata gesi hiyo. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.